Mtazamaji wa Global TV, tumekuja Magomeni Mapipa Mzimuni Bondeni huku ambapo lilitokea tukio la kusikitisha sana la watoto wawili wa familia moja, mmoja akiwa na umri wa miaka 8 na mwingine miaka 4, ambayo inasemekana walifanyiwa kitendo cha ukatili na jirani yao, kwa maana ya mpangaji ambao wamempangisha kwenye nyumba yao, kisa simu ya mkononi, ambapo mpangaji huyo inasemekana alifanya kama chambo, akisema chumbani kwake soketi ya umeme imeharibika, akaomba kuweka simu yake chaji kwa baba mwenye nyumba, ambaye pia baba ni mgonjwa, amepooza mwili. Ye kazi yake ni kulala na akiwa na watoto wake. Siku hiyo mkewe akiwa amekwenda kwenye shughuli za hapa na pale, ndipo mpangaji huyo akatumia fursa hiyo na kutekeleza kitendo cha kikatili cha kuwaingilia kinyume na maumbile vijana wawili. Hapo ndipo alipomstua mama mzazi ambaye anapozungumza sasa hivi, mama mzazi ambaye alikuwa anaigombania haki ya watoto wake amefariki dunia, na leo ndio siku ambayo atasindikizwa kwenye nyumba yake ya milele majira ya saa 10 jioni. Ni tukio ambalo linaliza watu, tukio ambalo limeumiza. Sisi kama Global TV tumefika msibani, na hapa unavyoona ndio waombolezaji wapo wakiwa wanaomboleza, wengine wakitoa wakilia, lakini wakina mama ni wengi wamejitokeza hapa kuonyesha kwamba jinsi gani wanashirikiana kwa pamoja ili kuweza kumsindikiza mpendwa wao kwenye nyumba ya milele. Hii ni Global TV na mimi ni Gabi Mtanzania, na nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Tazama waombolezaji jinsi ambavyo sura zao zikionyesha huzuni, wakiwa wameumizwa kwa namna moja au nyingine na tukio hili ambalo imeikumba familia hii ya Mzee Daudi. Ni vilio kwa kweli. Hapa kuna dada ambaye analia. Dada yangu, pole sana, pole. Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, dada ameshindwa hata kuongea kwa jinsi ambavyo msiba huu umegusa majirani, umegusa ndugu, umeumiza kila aina ya mtu ambaye ukisikia story ambayo imeikumba familia hii utatokwa na machozi. Dadangu, pole sana. Dada, pole. Dada ameshindwa kabisa kuzungumza. Natamani kuongea na majirani wawili watatu waweze kutuambia tukio jinsi ambavyo wanalifahamu, lakini hapa kuna mjumbe wa 10 ambaye tulizungumza naye siku ya kwanza kabisa ambapo tukio lilikuwa likimetokea. Mjumbe, pole kwa msiba.
Asante, nshapoa.
Labda utukumbushe jina lako ni nani na unahudumu katika tawi gani?
Jina langu naitwa Grace Anderson. Tawi langu ni shina namba 15. Ndio ninalohudumu, ndio hao matatizo yametokea. Alikuja huyu baba tukayaongea. Leo tena yametokea. Yule mama mwenye huyo mtoto kafariki jana, tunazika leo.
Na taarifa zilivyofika kwako ulikuwa wapi na ulizipokeaje?
Taarifa za msiba zinavyotokea, najiandaa na kwenda kazini. Nikakutana naye, anasema dada naumwa. Nikamwambia naumwa nini? Ananiambia naumwa moyo. Nikamwambia wewe haya maswala yanakupandisha huo moyo, kwani usiache, tayari tushafuatilia katika mambo ya vyombo vya sheria. Akasema hapana dada, sio tatizo hilo. Lakini nilivyoongea na mumewe, najua kwamba hili tatizo na mtoto wake ndio limemfanya mpaka kifo kimempata. Ndio hilo tu tatizo lilimsumbua sana ni mtoto wake jinsi alivyofanya hicho kitendo.
Majirani wanasemaje mjumbe, baada ya kupata taarifa ya kufariki kwa mama wa watoto hawa wawili, mmoja miaka 8 na mwingine miaka 4?
Majirani hawana la kusema, wanasikitika tu, wanahuzunika, hatujui jinsi tufanyeje. Wanasema mjumbe tufanyeje? Tukamwambia tutafanyeje? Tunasikiliza serikali watachukua jukumu gani la kumpata huyo mtu, sababu tayari tushampoteza mama. La kufanya tufanyeje? Serikali naomba mtusaidie kidogo, na sisi majirani, ndugu, jamaa, kidogo roho zao zilizike. Tumempoteza ndugu yetu kwa sababu kitendo cha mtoto wake kufanyiwa hivyo.
Tukumbushe jina lako mjumbe.
Jina langu naitwa Grace Anderson, ni mjumbe wa shina namba 15 Bondeni Mzimuni.
Grace Anderson mjumbe amezungumza hapa kwenye msiba, na bado tuko hapa na waombolezaji ni wengi, na ni msiba ambao umegusa mioyo za watu, umeumiza. Kwa mtu ambaye anasikia story ilipoanzia mpaka mama kwenda kupoteza maisha, unagundua kuna kitu ambacho kimeumiza familia hii kwa namna moja au nyingine. Na tunavyoongea, kumbuka kwamba baba au mume wa marehemu yeye pia ni mgonjwa, ni mtu ambaye anahitaji msaada. Ukimsikiliza anavyoongea utagundua kwamba anahitaji msaada wa hali na mali, kwa sababu mke wake marehemu ndiye ambaye alikuwa msaada wake wa kwanza. Kwa sasa bado amebaki na question mark, maana ya alama ya kuuliza nani atamshika mkono katika hali yake ambayo anayo. Bado niko hapa msibani, niko na Zakaria Gamondi na waombolezaji ni wengi kwelikweli. Hapa kuna mama hapa. Mama, habari yako?
Nzuri baba.
Pole na msiba.
Asante mwanangu.
Labda taarifa hizi umezipataje na umezipata ukiwa wapi, na nini unafahamu kuhusiana na msiba huu na matukio ambayo yaliyokumba familia hii?
Taarifa hizi ninazo kwa sababu mimi ni mamake wa hiari, manake ni mlango wake ndo wa kwangu, amenifanya mamake kabisa. Kwa hiyo msiba huu umetokea jana, lakini tatizo la mtoto pia tunalo. Kiukweli limetuumiza, na kabla ya jana kutoka uhai wake usiku mpaka saa 6 ya usiku nilikuwa naye.
Na wakati huo mnasema mlikuwa naye, labda mlikuwa mnazungumza kuhusu nini na maneno yako ya mwisho yalikuwa nini kwako?
Kiukweli maneno ya mwisho alikuwa akiniambia saa 6 usiku kuamkia jana, ilikuwa tu mama, najisikia vibaya, moyo wangu unapapatika, naomba maziwa, naomba maziwa. Nashukuru kwamba nilinunua maziwa nikampa akanywa. Mpaka saa 6 hivi nikaondoka nikarudi ndani, na mimi na mgonjwa wangu ndani huko. Nimemwacha asubuhi saa 1 jana, wananipigia simu, njoo hali bado mbaya. Na mimi nikamwambia namshughulikia mgonjwa afu nakuja. Sasa kabla sijaja kumuona yeye namshughulikia mgonjwa wangu, wananiletea habari kwamba amefariki.
Pole sana.
Asante sana.
Na baada ya kupata taarifa hiyo, kama mama wa hiari wa marehemu, ulifanya nini?
Kwa kweli nilipatwa na mshtuko mkubwa. Mume wangu tayari nilishamweka kwenye wheelchair nampeleka hospitali, ikabidi nimwambie kwamba mtoto wetu amefariki. Kwa hiyo wewe nenda na watoto, mimi nabaki na msiba. Kwa hiyo nikawa nimebaki, mume wangu akawa amempeleka hospitali.
Pole sana.
Asante sana.
Na unafahamu nini kuhusiana na taarifa ya tukio la watoto ambao walitendewa kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia na inayosemekana kwamba ni mpangaji wao, kisa tu ni kupelekewa simu ambayo aliiweka kama chambo, nasikia?
Hiyo habari za wajukuu zangu hao wawili nimezipata, zilinishtua na zimenisikitisha, na ndio chanzo cha huyu binti moyo wake kulipuka tena. Manake ni gonjwa lake la muda mrefu lakini lilitulia. Baada ya kusikia ile tatizo la mwanae ndio moyo ukalipuka, na alikuwa akiniambia mama, huu moyo umeamshwa na ile tatizo la mwanangu alofanyiwa. Kwa hiyo niombeeni Mungu, sijui kama nitadumu. Na kweli hakudumu kutokana na mshtuko huu. Kwa hiyo limetushtua, limetuumiza na bado tunaendelea kuumia.
Pole sana.
Asante sana.
Labda maneno yako, labda kwa mamlaka, maneno yako unatamani uzungumze nini hapa kwenye msiba?
Mimi nasema kwamba sisi tayari tumeshafiwa, lakini sheria ifuate mkondo wake popote alipo. Wanasema serikali ina mkono mrefu, lakini sidhani kama serikali ina mkono mrefu kuliko Mwenyezi Mungu. Hata akijificha popote, Mwenyezi Mungu atamuumbua, atamvuta na atakamatwa na atatumikia kile alichokifanya.
Maneno ya mama hapa akizungumza msibani kwa namna moja au nyingine. Bado tuko hapa na waombolezaji ni wengi kweli kweli na wanazungumza. Kuna dada hapa naye, ngoja tumsikie anasemaje kuhusiana na msiba huu mzito ambao umewakumba maeneo haya ambapo watu wamejitokeza kwa wingi. Dadangu, nakuomba kidogo. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko na waombolezaji, tunajaribu kupata hisia zao majirani waweze kuzungumzia tukio hili jinsi ambavyo wanalifahamu. Kwanza, unalifahamu vipi tukio hili?
Ili tukio nalifahamu kwa sababu mwenyewe marehemu namjua na mtoto namjua. Kuna ndugu yake akanambia nafaa kuna nani Moni kafanya alichofanyiwa. Tulipoenda nikashtuka, nikamwambia kitendo gani? 1 2 3. Basi jana sasa ndo kanambia, akanipigia simu mtu fulani kafariki. Nikasema kweli, nikashtuka kwa kweli, kitendo hichi kimeniuma. Na hata kama Mama Samia Suluhu anaona hii, yani hichi kitendo cha unyanyasaji, na nimeumia. Wanawake wako kibao Kwa nini amchukue mtoto mdogo, mtoto wa darasa la pili? Kwa kweli nimeumia mpaka sasa hivi na uchungu moyoni kwangu mimi kama mzazi. Naomba ili swala likomeshwe, lisitokee siku nyingine kwa mtoto yoyote. Kwa kweli nimeumia, tunafanya popote alipo, lakini Mwenyezi Mungu amhukumu na amshindilie, na kama tukimshindwa Mwenyezi Mungu atarudisha. Ndio hicho swala langu, tunaumia sana leo, ndo tunaomboleza wote, tuko hapa.
Amezungumza dada hapa kwenye msiba akiwa na hisia zake, na anasema kwamba kitendo hichi kimestua. Na ukiangalia kitendo hichi amefanyiwa kijana wa umri wa miaka 8, mtoto wa kike mdogo akiwa na ndoto zake za kuja kuwa daktari, za kuja kuwa rais labda wa nchi hii, waziri wa nchi hii, lakini amefanyiwa kitendo hicho ambacho ni unyanyasaji wa kijinsia. Na bado tuko msibani kuwasikiliza baadhi ya watu ambao wako hapa. Kila unayemuona sura yake ina huzuni akiwa hapa msibani kwa namna.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.